Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'shara al-jinni qad istakthartum min al-ins. Wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balaghna ajalana alladhi ajjalta lana. Qala an-naru mathwakum khalidina fiha illa ma sha'a Allah inna rabbaka hakimun alim. Wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Katika darasa yetu ya mwisho tuliyomalizia tulifikia kwenye aya hiyo ya 129. Wa yawma yahshuruhum jamia, siku ambayo Allah atawakusanya viumbe wake wote, ni baada ya kufufuliwa. Akiwakusanya atawaambia, ya ma'shara aljinni, enyi majini, qad istakthartum min al-insi, kwa hakika mmejizolea kwa wingi wanadamu, yani wengi mmefanikiwa kuwapoteza. Waqala awliyauhum min al-insi, Allah atakaposema hivyo, wale wapenzi wa majini katika wanadamu watasema, Rabbana, ewe Mola wetu, istamtaa ba'duna bi ba'din, tulinufaishana, kila kundi lilikuwa linanufaika kwa lingine. Wanadamu walinufaika kwa kuwatumia majini na majini walinufaika kwa kuwatumia wanadamu. Kwa hiyo sio majini wametupoteza, tulikuwa tuna ushirikiano, tulitengeneza muafaka baina yetu, kila upande ulikuwa una maslahi yake. Pamoja na hayo, wabalaghna ajalana alladhi ajjalta lana, yale malengo na makusudio ya kutuumba na ahadi ulizotupa zimetimia, tushafikia kwenye muda wetu ambao ulitupangia, ulituahidi kwamba kuna siku ya kukutana na wewe, ndio tushakutana na wewe. Kama ni makosa tumekosea, kwa hiyo tunaomba takhfifu. Qala naru maswakum, Allah atawaambia moto ndiyo mafikio yenu, nyinyi ni watu wa motoni. Khalidina fiha, na humo mutakaa milele. Illa ma shaa Allahu, isipokuwa muda atakaotaka Allah. Tukafafanua vya kutosha ni muda gani ambao atataka Allah wa watu wasiweko motoni. Kapata kauli mbalimbali za wanawachuoni, lakini kubwa zaidi ni kwamba wakati wametoka makaburini wakakaa katika mauqiful qiyama kwa muda mrefu, miaka mingi kabla hawajaanza kuhesabiwa, mpaka imeanza hisabu.
Mpaka yanajiri haya masala ya kuulizwa na wao wakajibu. Tangu walipoondoka duniani hawa watu walishakuwa wamehukumiwa ni watu wabaya, lakini bado kipindi chote hicho hawajaingia motoni. Huu ndo muda ambao Allah ametaka katika maisha yao ya akhera, muda huu ametaka bado wasiwe kwa motoni. Tafsiri nyingine tukapata kwamba huko huko motoni watu watabadilishiwa adhabu, watapewa adhabu ya moto, na wakibadilishiwa wanapewa adhabu ya baridi kali. Pia tumesoma katika darasa iliyopita. Inna rabbaka hakimun alim, hakika ya Mola wako. Haya ni maneno Allah anamalizia kumwambia mtume wake. Inna rabbaka, hakika ya Mola wako, hakimun, ni mwenye hikma katika kupangilia mambo yake. Kila analolipanga analiweka mahala muafaka. Alimun, halafu ana ilmu na yanayoendelea katika ulimwengu baina yake na viumbe wake. Wakadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'da. Basi Allah anamwambia mtume wake na anamwambia kila mu'min anayesoma maneno haya, kama mnavyoona hivi mambo yanavyojiri ulimwenguni, kuna majini wana ulimwengu wao, wala nyinyi hamuwaoni. Wanadamu nao wana ulimwengu wao, wanyama wana ulimwengu wao, malaika wana ulimwengu wao. Lakini wanadamu huwatafuta majini ambao ni viumbe wasiowaona, hawana alaka nao, lakini huwatafuta na wakatumiana. Ndio maana Allah akasema wakadhalika, kama hivyo unavyoona hapo, mpaka siku ya Kiyama watakiri watu, kweli tulinufaika na hawa viumbe wengine. Basi hivi ndivyo ambavyo maisha ya ulimwengu yanaenda. Nuwalli ba'dha zalimina biba'd, nuwalli ba'dha zalimina ba'dha, huwa madhalimu tunawafungamanisha. Madhalimu fulani wanawatawalia madhalimu wengine, au madhalimu fulani wanatawaliwa na madhalimu wengine, wana mechi. Maana katika Suratu Zukhruf aya ya 36 Allah amesema, ya 36, 37 na 38, waman yashu an dhikri rrahmani, wanadamu wameumbwa kwa malengo na malengo yao ni kumwabudu Mola wao Rahmani. Maisha ya ibada watakayoyafanya hapa duniani ndiyo yanayowezesha kufaulu mtihani wao wakaenda pema baada ya kuondoka hapa. Lakini watu hutoka katika lengo, wameletwa kwa ajili ya ibada, hawataki kule kuabudu, na wakifanya ibada wanawaabudia wasiostahiki kuabudiwa. Kwa hiyo Allah anasema mimi nina mpango kazi wangu nimeuweka kwa watu, nimewapeleka hapo kwa malengo, nini wafanye nimewapangia. Sasa wanapokataa mpango wangu, waman yashu an dhikri rahmani, anayepotezea, anayekaa mbali, anayesema hajui jukumu lake, wajibu wake, lengo lake, akakataa kumkumbuka Mola wake mwingi wa rehema, dira ya maisha yake ikawa ni miongozo mingine, sio mwongozo wa muumba wake. Atakayejichagulia njia hiyo, nuqayyid lahu shaitana, akishakataa mpango wangu mimi namfungamanisha na shaitani. Yani wewe ukiacha tu utaratibu wa dini ya Allah, chengine chochote utakachojichagulia kwenye dunia hii ni cha shaitani. Fahuwa lahu qarin, kwa hiyo shaitani ndo atakuwa mwenza wake, muambata wake, mshauri wake, bosi wake. Potelea mbali. Hutaki kufuata ya Mola Muumba, utafata ya shaitani ambaye ni mpinzani wa Allah. Wa innahum la yasuddunahum ani sabili, Na mashaitani kazi yao wanayoifanya kwa wanadamu, lazima wawapotoshe kwenye njia ya sawasawa, lazima wawanyang'anye imani. Ukikaa upande wa shaitani lazima umkufuru Rahmani. Wayahsabuna annahum muhtadun, lakini wenyewe pamoja na kwamba wanakufuru au wanakosea, maisha yote wanayoishi duniani huwa wanajipasisha tu. Wayahsabuna annahum muhtadun, wanadhania kwamba vile wanavyofanya ni sawa, wamepatia, wameongoka. Hata idha jaana, kiumbe huyu anaacha utaratibu wa muumba wake, anaishi kwenye njia isiyoridhishwa mpaka mauti yanamkuta. Hata idha jaana, mpaka akiondoka duniani akarudi akhera kwa Mola wake Rahmani, anajua alichokifanya, anajua sababu ya kukosea kwake. Yule karine aliyepewa atafahamu, ana realize mtu baada ya kuondoka duniani, nimepotea na sababu ya kupotea kwangu nimeacha mwongozo wa Rahmani na nikamfuata sheitani. Kwa hiyo aliyekosea akirudi kwa muumba wake, qala, atasema ya laita baini wa bainaka bu'da almashriqaini fabisa alqarinu. Yule aliyemfanya rafiki duniani akasikiliza ushauri wake, akaenda katika hatua zake, atakuja kumlaumu. Atasema mtu siku ya Kiyama, ya laita baini wa bainaka bu'da almashriqaini, natamani baina yangu na wewe tungekuwa masafa ya mashariki na magharibi, yani natamani ungenikalia mbali. Fabisa alqarinu, wewe ni rafiki mbaya sana. Akhira atakwenda kukiri istamtaa ba'duna bi ba'd, lakini akiambiwa wewe umekosea, atajua sababu ya kukosea kwake ni fulani. Kwa ataambia natamani tusingekuwa na mahusiano, natamani nisingekujua, natamani nisingekusikiliza. Ndio hiyo anasema ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini, ya laiti baina yangu mimi na wewe sheitani tungelikaa masafa ya mbali kama ilivyo mashariki na magharibi, hazikutani, ziko mbali mbali. Fabisa alqarinu, we rafiki mbaya sana. Walan yanfa'akum alyawma idh zalamtum, Allah atawaambia kubishana kwenu, kusutana kwenu hainufaishi chochote kwenu leo. Walan yanfa'akum alyawma idh zalamtum, hainufaishi kwa yoyote kati yenu kwa sababu mmekosea, mmedhulumu nafsi zenu. Annakum fil adhabi mushtarikun, nyote mmehukumiwa kwenda motoni, lakini kule kuwa pamoja motoni, umoja wenu huko hauna manufaa yoyote. Ndo maana aliyeshawishi na aliyekubali kushawishiwa wote wanaenda motoni, lakini si faraja kwamba kanipoteza lakini na yeye kaja huku huku. Hufarijiki kwa sababu mko pamoja motoni. Walan yanfa'akum alyawma idh zalamtum annakum fil adhabi mushtarikun, haina manufaa yoyote kwenu kwa sababu mmedhulumu nafsi zenu. Manufaa hakuna kwa kuwa mko pamoja motoni, mnashirikiana kwenye adhabu. Kwa hiyo dunia ni tamu, ingawaje imezeeka, imechoka ya miaka mingi, lakini kila wanaozaliwa wanaiona mpya. Muda wote wako wanawekeza katika kutafuta mafanikio ya dunia, akhera wala hawaiangalii, wameifumbia macho. Wanakosea, wanaufuata mwongozo wa shaitani baada ya kuukataa mwongozo wa Rahman. Wakadhalika mambo ndo yanaenda hivyo kwenye dunia hii ya mtihani. Nuwalli ba'dha dhalimina ba'dha, tunawatawalisha baadhi ya madhalimu wenyewe kwa wenyewe, wanatawaliana, wanapangiana miongozo, Sera, utaratibu na nini, wenyewe wanakubaliana, wanapenda. Bima kanu yaksibun, wanafanya hivyo kwa sababu ya kile ambacho duniani walichokichuma. Chaguo lao la kwanza duniani basi ndo hilo. Aya tunayoondokea nayo leo ni ya 130. Bado Allah atakuwa anaongea na viumbe wake siku ya Kiyama. Ya maashara aljinni wal insi, hapa sasa anawahutubia wote. Hiyo ya juu kawaita majini tu, sasa anawaambia wote, kwa sababu si wamekiri wenyewe. Istamtaa ba'duna bi ba'din, tulikuwa tunanufaika, kila upande unanufaika na mwenziwe. Kwa hiyo Allah atawaambia ya maashara aljinni wal insi, enyi kongamano la majini na wanadamu. Na hawa ndo wanaitwa thakalaini, viumbe wawili wazito, hawabebeki, hawashauriki, hawanasihiki, na ndio walioandaliwa siku ya Kiyama, na ndio ambao kwa ajili yao imeandaliwa moto na pepo. Majini na wanadamu. Hakuna wanyama wala malaika watakaokuwa wameingia kwenye changamoto hiyo. Ya maashara aljinni wal insi, enyi kongamano la majini na wanadamu. Alam yatikum rusulun minkum, hivi tuseme muda wote mlioishi duniani hawakukujieni wajumbe wanaotokana na nyinyi? Taarifa za mmiliki Mola wa mbinguni hazikufika kwenu? Hamkujua kuwa nyinyi ni viumbe na mna haki ya kumwabudu muumba wenu? Ya maashara aljinni wal insi, enyi kongamano la majini na wanadamu. Alam yatikum rusulun minkum, duniani hawakukujieni mitume wanaotokana nanyi? Yakusuna alaikum ayati, wakawa wanakufafanulieni aya zangu. Hamkusikia taarifa kwamba nini ninasema, nini nimeahidi? Hadha nidau aidan yaum alqiyama, haya ni maongezi yatasema Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Anasema na viumbe wake kwa ujumla kwenye mkusanyiko huo mkuu. Walistifhamu litawbihi wataqri'i, na suala wanaloulizwa, alam yatikum rusulun minkum, sio kwamba Allah alikuwa hajui, hana taarifa ndo anawauliza, kwani wale wajumbe wangu hawakufika eh? Taarifa za mkutano mkuu huu wa leo nyinyi hamna? Hana maana hiyo. Suala hilo ni suala la bezo tu, kwamba watu walipewa taarifa wakasisitizwa sana wajiandae na siku hiyo, waache yale yatakayowaweka katika matatizo, watengeneze mazingira mazuri ya kurudi kwa Mola wao salama. Yote waliambiwa. Kwa hiyo unaulizwa suala, jawabu yake unaijua, unayo. Na anayekuuliza suala pia jawabu ya suala lake anayo. Kwa hiyo istifham suala litawbikh ni la kuwabeza wenye kuulizwa, wataqri'i, na kuwataka wakiri au wafahamu kile ambacho walipewa taarifa wakakibishia, wakasema si kweli, ndo hichi wanachokabiliana nacho sasa. Alam taatikumur rusulu, kwani hawakukujieni mitume waliotumwa na Allah Mola wenu? Yatluna alaikum ayati rabbikum, wakawa wanakusomeeni aya za Mola wenu mlezi. Wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, pamoja na kusomewa aya za amri, makatazo, tahadhari, mahamasisho, maonyo. Lakini jengine mlikuwa mnaambiwa kuna siku moja ngumu inahitaji maandalizi. Mkizembea kwenye maandalizi mtakwenda kuingia mahala pabaya. Indhari ililetwa kwenu. Hawakukujieni mitume waliokusomeeni aya zetu, Wayundhirunakum, na wakakuonyeni, liqaa yaumikum hadha, na mkutano wa siku yenu hii. Simlipewa taarifa mapema kwamba kuna kitu hichi kitafanyika na nyie ndo wahusika. Yukhawifunakum adhaba hadha alyawmi shadid, walikuja wajumbe wetu wakakukhofisheni, wakakutakeni muchukue tahadhari dhidi ya adhabu ya siku ngumu kama hii ya leo. Taarifa za hii siku hamna, hamkuambiwa. Qalu, wanadamu na majini watasema shahidna ala anfusina, wenyewe binafsi tunakiri kwenye jambo hilo. Mitume walikuja kama watavyosema katika Suratul Mulk, qad jaana nadhirun, kwa hakika muonyaji kaja. Taarifa hizi zimetufikia, tumeambiwa bwana. Fakadhabna, lakini tulikadhibisha. Hawana jawabu nyingine na hawana uongo wa kutunga siku hiyo, itabidi wanyooshe maelezo tu. Qad jaana nadhirun, muonyaji alitujia, kaja mtume. Fakadhabna, lakini tulimkadhibisha, tulimkatalia yote aliyotuambia na tulimfanyia uhuni pamoja na kutupenda, kututakia kheri. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, tukasema Allah hajateremsha chochote. In antum illa fi dalalin kabir, nyinyi mko katika upotevu mkubwa tu. Tulikuwa wabishi, taarifa zilikuja, haya tuliambiwa, lakini tulikadhibisha na hatukufanya maandalizi yoyote. Hapa wataulizwa, ya maashara aljinni wal insi, enyi wa majini na wanadamu, alam yatikum rusulun minkum, hawakujieni mitume wanaotokana nanyi munaowafahamu? Yakhusuna alaikum ayati, wakakusomeeni na kukufafanulieni aya zangu. Wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na wakakuonyeni na siku ya mkutano wenu mkuu na mimi leo. Hawakuja, hawakufanya kazi hiyo. Qalu shahidna ala anfusina, watasema hili nafsi zetu zinashuhudia, tunakiri walikuja na wakafanya kazi ya kutosha kutunasihi, kutuelekeza. Ai, maana yake lam yajidu illa itirafa, hawakuti jawabu nyingine ya kujibu suala kama hilo isipokuwa kukiri tu. Walikuja mitume, taarifa za siku hii tulipewa, na ilikuwa inakaririwa kaririwa, tunasisitizwa mara kwa mara. Faqalu, watasema bala shahidna ala anfusina, kweli Mola wetu walikuja waonyaji na nafsi zetu zinashuhudia hilo, hatuwezi kukataa. Bala walikuja. Shahidna ala anfusina, sisi wenyewe binafsi ni mashahidi juu ya hilo. Bi anna rusulaka qad ataitana bi anna rusulaka qad atatna, mitume wako walitujia duniani. Wa andharatna liqaa yaumina hadha, na walitupa maonyo wakatutahadharisha juu ya mkutano wa siku hii ya Kiyama. Tuliambiwa vya kutosha. Qala Ibn Atiya, mwanawachuoni mmoja Ibn Atiya anasema, wa hadha iqrarun minhum bilkufri wa i'tirafun ala anfusihim bitaqsiri. Hii ni kauli ya wao wenyewe kukiri kwamba walikufuru, wanakiri walikufuru. Mitume uliowatuma kwetu walikuja na kazi uliowapa waliifanya, lakini sisi tuliwakomalia, tuliwakatalia, tuliwapinga, tuliwakufuru. Walikuja na wakatuambia yote haya, lakini tulikufuru. Moja hiyo. Waatirafu ala anfusihim bitaqsiri, na pia maana nyingine ya kukiri kwao, hata wale walioamini na kutenda chini ya kiwango au nje ya utaratibu, Watakuwa wanakiri kwamba wamefanya kazi isivyopaswa kufanywa, chini ya kiwango au nje ya utaratibu. Wameambiwa la ilaha illa Allah, wakaitamka tu kwa mdomo, lakini kwenye utendaji walikuwa na aliha wengine chungu nzima. Wakasema haiwezekani tuabudu Mungu mmoja peke yake, wakaabudu na hili na hili na hili na hili, yote watayakiri wenyewe. Kweli mitume walikuja, walituambia, walitusisitiza, walituhamasisha, lakini tulifanya kinyume na walivyoelekeza. Kwa hiyo aliyekataa kabisa atakiri, kweli mimi niliambiwa nimekataa. Na wale waliokubali, akina sisi tunaojichanganyia tu yaliyo ndio na sio, tutakiri kwamba tumefanya mambo nje ya utaratibu tuliopangiwa. Madhara yake sasa tumepoteza credit, hatukufaulu mtihani. Sasa unatusaidiaje leo? Usaidiwe nini? Ndio ushayakoroga tena, ukubali matokeo tu. Kama una zero ndo zero tu. Mwache mwenye mia yake aende kunakostahiki. Mwenye pass marks zake zitamsaidia. We una zero, umefeli mtihani, ndo umefeli tu. Kaqaulihim, kama kauli yao nyingine wanayosema watu watakapoulizwa siku hiyo, qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna, watasema wakiulizwa, alam yaatikum nadhirun, mbona kwa wingi mmeharibikiwa, mmestahiki kwenda motoni, hakukujieni duniani kwenu muonyaji? Watakiri qalu bala, watasema alikuja muonyaji au walikuja waonyaji. Fakadhabna, tukawakadhibisha. Sikuwakadhibisha tu, tukasema na maneno mabaya. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, tukakukatalia hata wewe Mola wetu kwamba hukuteremsha kwa binadamu chochote. Yule binadamu uliyemtuma kwetu, tulimwambia Mungu hawezi kumletea binadamu chochote katika muongozo. In antum illa fi dalalin kabir, nyinyi mnaodai kuna mambo sijui mmetumwa, mko katika upotevu wa wazi mkubwa. Wagharratuhumul hayatu dunya, kilichowaponza, aya linaendelea, kilichowaponza mpaka wakarudi kule na matokeo mabaya. Allah anasema wagharratuhumul hayatu dunya, maisha ya dunia yaliwadanganya. Akifungua macho mtu akaiona dunia, anasema hakuna chengine kama hichi, maisha ndo haya haya. Kwa hiyo effort yake katika kila saa 24 za siku moja, yeye akili yake inamtuma ahangaikie kujenga dunia yake tu. Akhera hakuitazama, hakuipa haki yake, hakuifanyia maandalizi yoyote. Wagharratuhumul hayatu dunia, watu watakaopata siku hiyo matokeo mabaya ni kwa sababu dunia iliwadanganya. Akaona hapa ndo kafika, cha muhimu yeye awe na hela, atanue, akonge moyo, afanye hili na lile. Kashughulikia dunia mpaka kaondoka, muda umeisha. Sasa ukiondoka duniani unaenda wapi? Akhera. Kunahitaji matayarisho na hayo yanafanywa hapa, mbona hufanyi? Anasema hainihusu. Kama haikuhusu okay. Siku utakapokwenda kuulizwa haya matayarisho yako wapi? Ya hapa sina. Kwa nini? Nilikataa, sikuamini, nilidhania utani. Basi naru mathwakum, mafikio yenu ni motoni kule. Jazaan bima kuntum taksibun, ni malipo kwa kile ambacho mlichokichuma. Mlichuma dhambi tu na mambo ya kuasi au kukataa utaratibu mliopangiwa. Kwa hiyo kinachowaponza wanadamu na majini, wagharratuhumul hayatu dunia, muda wote walioishi duniani maisha ya dunia yaliwadanganya, waliona ndo pekee, hakuna chengine baada ya dunia, wakashughulikia dunia peke yake.
Khada'atuhum dunya, dunia iliwahadaa, binaimiha, kwa neema zake. Ye kaona kaletwa hapa atafute high life, maisha mazuri. Dunia imewahadaa binaimiha, kwa neema zake, wa bahrajiha, na vivutio vyake, alkadhiba, ambavyo ni feki. Vivutio vya dunia ni vitu feki. Unajiona kama ni mtu mtukufu hivi, mheshimiwa, kumbe kwa vigezo vya akhera we si mheshimiwa, umekosea. Unajiona kama tajiri sana, kumbe kwa vigezo vya akhera we fakiri mno, umiliki hata tonge ya chakula unakoenda, hujafanya matayarisho. Dunia inakuhadaa na vitu vya dunia vyote ni feki, sio vitu halisi. Washahidu ala anfusihim, ala kulli hali, baada ya kuulizwa na kujibu maswali ya huko, washahidu ala anfusihim, watakiri wenyewe, watashuhudia wenyewe binafsi, annahum kanu kafirin, kumbe kule kukaa kwao duniani walikuwa wanakaa katika hali ya kufuru, wanamkufuru, wanampinga, wanamkana, wanamkatalia maagizo yake Mola wao. Unaweza ukaishi Muislamu na jina lako zuri tu, lakini unayoyatenda yakawa hayafanani na maagizo ya Uislamu. Mwenyewe unajiona unafanya sawa kama aya inavyosema, lakini kwa vipimo na vigezo vya akhera unakosea, unavyofanya sio sawa. Dunia inakudanganya, mwenyewe unajipasisha, unajiona uko sawa, mpaka siku ya kwenda kupewa thamani ya kazi yako ndo unakiri mwenyewe na kushuhudia, kumbe mie nilikuwa kafiri. Unaenda kutambua huko mbele ya haki. Washahidu ala anfusihim, wenyewe watashuhudia nafsi zao, annahum kanu kafirin, kwamba muda wote walioishi duniani walikuwa makafiri. Kufuru wenyewe wameukataa ule mpango kazi walioletewa, fanyeni hivi na msifanye hivi. Kile walichoambiwa msifanye ndo wakafanya, na walichoambiwa fanyeni wakasema hatuoni faida yake, wakawacha. I'tarafu bikufrihim, siku ya Kiyama watu binadamu na majini watakiri kuwa kweli walikuwa makafiri, watautambua ukafiri wao siku hiyo. Qala al-Baidawi, mwana wa chuoni Baidawi amesema, wa hadha dhammun lahum ala su'i nadharihim, Allah anawaumbua wanadamu na majini, na wengine wanakuwa ni wataalamu wasomi, si wajinga, lakini wanasoma halafu hawafahamu walichosoma, wanasoma lakini hawajaelimika. Sasa siku hiyo Allah atawaumbua. Kama hapa mtu alikuwa anajikweza, anajiona mtukufu sana, siku hiyo ndo anaona hadhi na heshima na nafasi atakayowekwa, kumbe yeye hana nafasi yoyote, kapoteza thamani. Hadha dhammu lahum, huku ni kuumbuliwa, Allah anawaumbua, ala sui nadharihim wa khata'i ra'yihim, mtazamo wao kwenye mambo ulikuwa uko mtazamo hasi, rai walizokuwa zinatawala akili zao zilikuwa ni rai batil, walikuwa wanafikiri kimakosa, wanaona mambo ndiyo kumbe sio. Fa innahum i'tarafu bil hayati dunya, fa innahum ightarru bil hayati dunya, muda wote walipoishi duniani dunia iliwadanganya, walidanganyika na dunia, waladhatiha, na ladha za dunia, starehe za dunia, alfania, ambazo ni bandia, ni kitu kinaonyesha kama ndicho kumbe sicho. Sasa hivi unacho, dakika tatu kinakutoka, dunia inaondoka. Umeambiwa utafute kitu ambacho kinabaki milele, akhera yako. Hukutengeneza mazingira ya kufaulu akhera. Wa a'radu anil akhira, Waling'ang'ania dunia na maendeleo yake, wakaipuuza akhera, hawakuitayarishia chochote. Duniani kajenga sana majengo ya gharama kubwa, lakini kasahau hata kutayarisha kaburi lake atakalofikia baada ya kuondoka kwenye kasri. Kaburi baya. Kile kizuri alichopoteza muda wake wote, mali yake yote, nguvu zake zote, akili yake yote, anakiacha duniani, na dunia yenyewe nayo ina mwisho, ni bandia tu. Siwe shakaa wengi wenye maisha mazuri hapa sasa hivi, hata ile miji yao yale magofu pia ishapotea. Wengine wa karibuni karibuni ndo angalau utakuta magofu. Hapa alikuwa anakaa sultani nani, hapa alikuwa anakaa gavana wa Uingereza nani, hapa alikuwa na hawapo. Na ile mijijengo yao mizuri mizuri kwa wakati huo, sasa hivi ndo yako magofu. Dunia ndo hii, ardhi ndo hii. Sasa we jidanganye, jichanganye, jenga kitu feki, alafu kile kitu real kipotezee, uone kama una mkomo wa mtu. Kwa hiyo mtihani wenyewe ni huo mgumu sana. I'tarafu bikufrihim, watakiri kuwa wao ni makafiri. Washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, wenyewe watashuhudia nafsi zao kwamba duniani muda wote walioishi kumbe walikuwa makafiri. Wameuacha utaratibu halisi, wakafata taratibu sizo. I'tarafu bikufrihim, watakiri ukafiri wao. Qala al-Baydawi, Baidawi amesema, wa hadha dhammun lahum, huku ni kuumbuliwa, wanaumbuliwa watu siku ya Kiyama, ala sui nadharihim, kwa sababu mtazamo wao ulikuwa ni mbaya. Wa khata'i ra'yihim, rai zao walizokuwa wanatoa zilikuwa ni za kimakosa, maelekezo na maagizo wanayowaagiza watu wao, walidhalimina ba'dhum ba'dha, maagizo wanayotoa pia si maagizo halali, yanapingana na maagizo ya Allah Rahman, lakini wenyewe wanajiona wako sawa. Fa innahum, watu kama hawa watakaokwenda akhira wakawa wanafelia, wamefeli. Ightarru bil hayati dunya, walidanganyika na maisha ya dunia. Waladhatiha alfania, na ladha za dunia, starehe na anasa ambazo ni za muda mfupi tu, mara zinaondoka. Wa aradu anil akhirati bil kulliya, akhira waliachana nayo totally, hawakufanya chochote cha akhira. Ana pesa, kasoma, ana madaraka makubwa, yeye ndo anatoa amri kuwaagiza watu tufanye hivi, tufanye hivi, hichi kwa sasa si mwafaka. Hicho atachosema si mwafaka, pengine ndo kina uzito na muhimu kwenye dini, lakini dini yasema inatupotezea wakati. Achaneni na mambo hayo, wananchi, fanyeni hichi. Anaweka, anaondoa, bandua, bandika. Anachokiweka sicho, anachokiondoa ndo chenyewe kinachohitajika. Yeye anasema hakitufai. Wakaikataa akhira totally, hata kana akibata amrihim, mpaka ukawa mwisho wa jambo lao, anitarru bishahada ala anfusihim, watatezwa nguvu akhira, walazimike kujitolea ushahidi wenyewe bilkufri, kwamba wao ni makafiri. Anaulizwa masuala hana jawabu isipokuwa aseme ukweli. Akisema ule ukweli, manake mwenyewe anakiri, kumbe nilikosea, misimamo yangu yote iliyokuwa ninasimamia ilikuwa sio halali, haifanani na kile ambacho kumbe ndicho nilichopelekewa duniani. Anaenda kukiri mwenyewe huko mbele ya safari. Walistifhamu walistislamu liladhabi, wenyewe watajisalimisha, wakiri, wakubali tunastahiki kuadhibiwa. Tena adhabu yenyewe almukhallad, ni ya kudumu milele. Tahdhiran lisamiina min mithli halihim, Allah anatoa hii mifano yatakayojiri huko akhera, Tahdhiran lisamiin, kwa kuwatahadharisha wale wenye masikio ya kusikia. Maana kuna watu wana nyoyo lakini hazifanyi kazi, hazizingatii kheri yoyote. Wana masikio wanayo lakini hayasikii kheri yoyote. Wanayo macho lakini hayaoni kheri yoyote. Yaani viungo muhimu kapewa vinafanya kazi ambazo sizo zilizotarajiwa. Kwa hiyo wale wenye masikio yanayosikia na wenye nyoyo zenye kuzingatia na wanao macho ambayo yanaona yote mawili mawili, halali na haramu, kweli na uongo, haki na batil, wale ambao viungo vyao vinafanya kazi, kwa aya hizi Allah ndo anawapa tahadhari wasifanye uzembe mpaka wakaja wakakutana na matokeo kama haya. Tahdhiran lisamiin, Allah anatusomea aya kama hizi kwa kuwatahadharisha wale wenye kusikia. Min mithli halihim, hali mfano wa hali ya watu wanaoishi hapa kinyume na utaratibu wa dini ya Allah, hali yao, matokeo yao ya mwisho yatakuwa hivi. Kwa hiyo wakujipanga anajipanga mwenyewe mapema, wa kusema ninapaswa nichukue masurufu ninakokwenda kunahitaji gharama, achukue kabisa. Yule anayeona si kweli tunababaishana, atakwenda na dunia yake mwenyewe mpaka muda uishe, anaondoka. Lakini akiondoka na dunia yake, matokeo ndio yanakuwa haya. Kama hakutaka kukiri au kuyakubali duniani, atakwenda kuyakubali lazima huko anakokwenda. Kwa sababu maswala yatakayoulizwa hatakuwa na jawabu nyingine zaidi ya kusema ukweli tu. Huko unamdanganya nani bwana? Dhalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura bidhulmin wa ahluha ghafilun. Allah anakupeni elimu kiasi hichi, muelewe mambo yaliyojiri kabla yenu, mambo yaliyopo wakati wenu na yatakayofuata baada ya nyinyi kuondoka hapa. Kuna hikma maalum ya nyinyi kuletewa kitabu chenye mwongozo, aya zake zinafafanua kila kitu. Allah anasema dhalika, amefanya hivyo Allah, allam yakun rabbuka muhlika alqura bidhulmi. Hii ni kwa sababu mujue Mola wako ewe Muhammad, Mola wako ewe mu'min unayesoma maneno haya, lam yakun rabbuka muhlika alqura bidhulmin, hakuwa Mola wako na tabia ya kuangamiza watu wa miji kwa kuwadhulumu au kuwaonea. Ukisikia mji umeangamizwa, watu wake wameangamizwa, Allah hajawadhulumu. Hatua nyingi huwa zinachukuliwa, wanapelekwa mitume, wanasoma aya, wanatoa mawaidha, wanasihi watu, wanaambiwa wawe na subira, mpaka wakifika kuangamizwa ishalazimika iwe hivyo. Muelewe Mola wenu hajaangamiza mji wowote, hajawaangamiza watu wa mji wowote bidhulmin, kwa kuwadhulumu tu, kwa sababu hawapendi tu. Hapana, hajaangamiza mji kwa aina hiyo. Allah huvumilia sana na huwaambia mitume wake na waja wema wawe na subira, nitakulipizieni japo baada ya muda, vumilieni. Lakini muda ukifika na sababu zikawa zinaruhusu, Allah ndo anawaangamiza. Dhalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura bidhulmi. Haya yote mnasomewa ili mjue Mola wako hakuwa na tabia ya kuangamiza mji wowote kwa kuudhulumu. Wa ahluha ghafilun, hali ya kuwa watu wake hawajui, hawana taarifa, hawajaambiwa. Message, alam yaatikum rusulun minkum, nyie watu kule duniani hawakukujieni mitume kama nyinyi. Ni kwamba Allah tangu huko mwanzo ana utamaduni wa kuwapa wanadamu uongozi unaowafaa. Watu wote wamepelekewa mitume. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun, Allah anasema hakuna umma wowote wa watu katika ardhi hii isipokuwa alipita muonyaji wetu, mjumbe wetu, kiongozi wetu, awaelekeze watu mnakokwenda ni mbali, kunahitajika hichi na hichi na hichi na hichi, jiandaeni.
Mkifanya hichi na hichi na hichi mtakuta matokeo mabaya, tahadharini. Hawajaacha watu wafanye mambo kwa kufata rai za akili zao za kichwa. Tangu huko mwanzo wa ulimwengu wa wanadamu, Allah ana utaratibu huo. Sasa wewe una sababu gani ya kuja kusema mimi nilipoishi hajaja mtume yoyote, wala taarifa hizi za akhera, kiyama, adhabu sijasikia? We muongo. Wa in min ummatin, hakuna umma wowote wa watu duniani hapa, illa khala fiha nadhir, isipokuwa muonyaji wa Allah kapita kwenye umma huo. Kwa usijenge hoja yako, na wengine wako mbali mikoani huko vijijini, hakuna mashehe, hakuna nini. Watu dunia wanayo mkononi sasa hivi, wanasikiliza kwenye TikTok na YouTube, Instagram na mambo mengine. Open dialogue zinafanywa, watu wanajadili masala ya dini. Kama mtu hataki, hataki mwenyewe tu, sio kwamba taarifa hajapata. Anataka taarifa gani mpaka ajue mie ni kiumbe, yupo muumba wangu, napaswa niamiliane naye? Kwa hiyo Allah hajawadhulumu watu kwa kuuangamiza mji wao wakiwa wenyewe hawana taarifa, hawajaletewa muonyaji, hicho kitu hakijatokea. Kwa hiyo ukijasomewa mashtaka yako siku ya Kiyama, huna sababu wala huwezi kutoa dharura za uongo ukadanganya. Kila kitu ushahidi na uthibitisho upo. Ai, maana yake innama fa'alna hadha bihim. Allah anasema hapo aliposema dhalika allam yakun rabbuka muhlika alqura bidhulmin wa ahluha ghafilun, Mola wako hajaangamiza watu kwenye mji wowote katika ardhi hii wakiwa watu wake wameghafilika. Wameghafilika bimaana hawana taarifa, hawajui. Huletewa mtu wa kuwajulisha, wa kuwapa taarifa. Innama fa'alna hadha bihim, watu tumewafanyia jambo hili. Innama, si vinginevyo, fa'alna hadha bihim, watu tumewafanyia hivi, min irsali rusula, kuwapelekea mitume kwenye miji yao. Dunia nzima sasa hivi inazungumza habari za ujio wa Yesu, ni mtume wa Allah Isa ibn Maryam. Inazungumzia habari za Muhammad, japo wengine wanazungumza kwa kumsifu, wengine wanamponda. Wanajua kaja mtu katumwa, kasema hivi, kafanya hivi. Tumewatumia watu mitume huko duniani, liindharihim, ili wawaonye su'al aqiba. Mupo duniani leo, lakini mkizembea kuna matokeo mabaya huko mbele. Mafanikio yenu ya baada ya kuondoka hapa, mnatakiwa mfanye maandalizi. Ndo mitume walichokuja kukifanya. Kwa hiyo hata wewe ukikaa na kinywa chako kipana ukamtukana huyo mtume, ukamchamba kadiri unavyoweza, humkomoi yoyote, unajikomoa mwenyewe. Kama una akili, hebu kaa kitako, fanya research, ufanye mwenyewe utafiti, upelelezi, upate nafsi yako, nadhari yako itulie. Anasema tumefanya hivi kwenye ulimwengu, innama faalna hadha bihim, sisi tumefanya hivi kuwafanyia watu ambao ndo na majini pamoja. Min irsali rusula, tuna zoezi la kupeleka ulimwenguni mitume. Ilaihim, tunawapelekea wao viumbe wanaoishi huko ulimwenguni. Liindharihim su'al aqiba, ili hawa mitume wawape tahadhari, angalizo, onyo la kujiandaa na kujikinga na matokeo mabaya. Ukiondoka hapa duniani, kufa sio mwisho wa safari. Kuna mambo yanajiri baada ya kifo, unatakiwa ujipange, ujiandae. Lianna rabbaka adilun, amefanya hivi Allah kwa sababu Mola wako ni mwadilifu, hatakuja kufanya jambo linaloonyesha kamdhulumu kiumbe wake. Lianna rabbaka adilun, hii ni kwa sababu Mola wako ni mwadilifu. Lam yakun liyuhlika qauman, hakuwa Allah na tabia ya kuwaangamiza watu akawapeleka kwenye maafa, adhabu, hata yabatha ilaihim rasula, mpaka awapelekee mtume. Kwa hiyo ni suala muhimu sana hili, necessarily compulsory. Alam yaatikum nadhirun, alam yaatikum rusulun minkum.
Sikuleta wajumbe wangu kwenu? Hakufika kwenu muonyaji? Huna excuse, huwezi kusema uongo, utakiri tu. Nilikuwa nasikia habari hizi lakini mimi sikuamini, nilipinga. Mwenyewe unakiri, sikuamini, nilipinga, nikasema, nikafanya. Lakini mtume alikuja. Wewe hukunufaika na kuja kwa mtume, na hukunufaika na yale aliyokuja kuyafikisha huyo mtume. Qala Tabariyu, amesema mwanachuoni Tabari, waje wawasomee aya zangu. Wayundhirunahum liqaa maadihim, na hawa mitume nikawapa kazi ya kuwaonya watu wajiandae na siku ya kukutana na Mola wao watakaporejea kwake. Min ajli, kafanya hivyo Allah kutuma mitume kwa watu kwa ajili ya kwamba anna rabbaka lam yakun liyuhlikahum, Mola wako hakuwa na nia ya kuwaadhibu au kuangamiza, duna tanbihi, kabla hajawapa angalizo, onyo, tanbihi, uzinduzi. Tahadhari, kuna matokeo mabaya hapo mbele, jipange ujikinge nayo. Kwa hiyo hakurupuki akaadhibu mpaka aweke maandalizi, anawaandaa viumbe wake kuwatanabahisha. Anna rabbaka lam yakun liyuhlikahum, Mola wako hakuwa ni mwenye kuwaangamiza watu au kuwaadhibu watu, duna tanbihi wa tadhkiri, bila ya kuwatanabahisha na kuwakumbusha. Birusuli, kwa kuwatumia mitume au wajumbe, wal ayati, na kuwaletea aya. Huyo mjumbe huletewa aya za kitabu cha Allah, wal ibari, na hupewa dondoo za vitu vya kuwafanya wazingatie, kama unavyosomewa visa vya waliopita kabla yako, kinakupa wewe mazingatio. Kwenye visa tunapata mazingatio, na baada ya kuzingatia nyoyo zetu zinawaidhika. Moyo ukiwaidhika unakuwa unanyooka kufata utaratibu. Ili jambo kumbe halinifai na achana nalo, litaniweka pabaya. Kumbe faida yangu iko hapa, siwezi kuzembea, nitafanya ili jambo lina faida na mimi. Haya yanapatikana kwa kupitia miongozo ya hao mitume. Ukipuuza, ukenda tu na digrii zako za Harvard University, umeyakoroga. Dini muhimu, na ukenda kwa kufuata taratibu za dini, na dunia yako inakuwa inaingia hapo hapo. Hayo unayoyataka maendeleo ya dunia yatakuja tena kwa ufanisi kabisa, na Allah anakuwa yuradhi nawe. Lakini ukisema uachane na dini kabisa, haina tija, ufate dunia, ushakoroga kila kitu, umekosa vyote viwili, dunia hupati na akhera ndo ushaikosa. Walikullin darajatun mimma amilu. Tunamalizia na aya hiyo kwa leo. Walikullin darajatun mimma amilu, wote viumbe wa Allah, wanadamu na majini, kwa wale wanaokubali kupractice ujumbe waliokuja nao wajumbe wa Allah, Allah anawaweka katika daraja zao kwa sababu ya utumishi wao, kwa sababu ya amali zao. Kama duniani watu wanavyopitana daraja za utukufu, za ubora, hadhi za maisha, na akhera watu watapitana vile vile kwa mujibu wa kile walichokitenda kwenye dunia yao. Walikullin darajatun mimma amilu, kila mmoja katika hizi mbea mbili za watahiniwa, kila upande watu wake au viumbe wake watakuwa na daraja zao za ubora kwa sababu ya utendaji wa ufanisi, kwa sababu ya ufanisi wa kiutendaji kwenye walioyafanya. Wama rabbuka bighafilin amma ya'malun, na wala Mola wako haghafiliki na yanayofanywa na viumbe wake. Usifikirie unafanya mambo yako ya siri kizani usiku, au umeenda kuyafanya Ulaya, au umeingia chini ya maji na nyambizi ukasema huku sionekani. Unajidanganya mwenyewe tu. Mola wako haghafiliki na chochote kinachofanywa na viumbe wake. Hakuna siri mbele yake yeye, si usiku wala si mchana.
Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar. Mbele ya Allah ni sawa sawa mambo yenu. Yule ambaye anafanya siri maneno yake ananong'ona, na anayefunga amplifier akasema kwa sauti, mbele ya Allah wako sawa sawa. Anamsikia anayenong'ona kama anavyomsikia anayesema sana. Waman huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar, na yule anayejipanga akanyatia akavizia kujificha kwenye kiza la usiku ni sawa sawa na anayefanya mambo yake mchana. Anavyomuona anayejificha anamuona sawa sawa na anavyomuona anayefanya mambo yake sawa sawa. Sasa huna la kumdanganya Mola wako aliyeumba, anajua kila kitu. Wama rabbuka bighafilin amma ya'malun, ay walikulli amilin bitaati llahi au maasiyatihi, kila mtu mwenye kutenda mambo yake kwa kufuata utaratibu wa kumtii Allah, au anayetenda mambo yake kwa kufuata utaratibu wa kumwasi Allah. Huyu kafata dini, huyu kafata sakula, huyu kafanya kheri, huyu kafanya maasia. Vyovyote utakavyoamua kufanya, it's a matter of your own choice. Unaamua mwenyewe, na chochote utakachoamua kinawezekana. Ukiamua mimi sifati lolote, basi inawezekana utaishi katika hali ya kuwa hufati lolote katika mambo ya dini. Siku zinaenda, lakini muda wako ukisha unaondoka kama wanavyoondoka wengine. Ulichokifanya chote kimewekwa katika kumbukumbu. Kila kiumbe, awe binadamu au jini, walikulli amilin, kila mtendaji, kila mwenye kufanya yake anayoyafanya hapa, bitaati llahi au maasiyatihi, anayefanya kwa utaratibu wa kumtii Allah au anayefanya kwa utaratibu wa kumwasi Allah. Maadamu umefanya ndo umefanya, na ulichokifanya kipo. Wote waliofanya ya kheri, ya taa au ya maasia, manazilun wa maratibun min amalihi, Allah amewagredify, amewapanga kabisa daraja zao. Watu wa shari wana darakati na watu wa kheri wana darajati. Kila mmoja ana nafasi yake kwa mujibu wa performance yake. Yalqaha fi akhiratihi, alichokifanya kwenye dunia yake atakuja kukuta daraja yake, hadhi yake kwenye akhira yake. We fanya vyovyote tu, starehe, jiridhishe, usifanye ibada. Unachokifanya leo ni chako na utakikuta tu, na utakuja kuwekwa nafasi yako. We nafasi yako ni hii kwenye ulimwengu ujao. In kana khairan fa khairun, kama aliyefanya kafanya kheri atakuta ile kheri yake huko anakokwenda. Wa in kana sharran fa sharrun, kama aliyefanya kafanya shari, atakachokikuta baada ya kuondoka hapa ni shari tu. Hapendelewi mtu wala hadhulumiwi mtu. Fanya kama unavyoona sawa, lakini unachokifanya hiyo ndo amali yako, na uko mbele baada ya kuondoka hapa unaikuta. Qala Ibn al-Jawzi, amesema mwanachuoni Ibn al-Jawzi, wa innama summiyat darajatun litafaduliha fil irtifai, zimeitwa darajatin walikullin, pande zote mbili zimeitwa darajatin litafaduliha fil irtifai, kwa sababu zinapitana muinuko. Si sote tumepitia, wengi tumepitia maisha ya shule, wengine ndo hawakwenda, lakini kwa ulimwengu wa sasa nadhani wachache wanaokuwa hawakwenda shule. Mara nyingi huwa ninatoa mifano, shule kuna masomo tunasomeshwa. Kama mwalimu wetu wa hesabu darasani ndo yule yule anatusomesha sote. Roli ya darasa tuko 40, wanafunzi 40, mwalimu wao wa hesabu ndo yule yule mmoja. Lakini unaonaje siku ya mwalimu kuja kutoa mtihani, hata iwe midterm examination, tunapata sote maksi sawa? Mwalimu wetu ndo yule yule, kaja kutusomesha kwa idadi yetu darasani tulihudhuria wote. Kazi za nyumbani anatupa sawa sawa, kazi za darasani anatupa sawa sawa.
Tunaambiwa kazi za nyumbani, siku ya pili turejee, tumeshazisolve, tunarudi. Je, akitupa mtihani sote tunapata sawa sawa? Hatupati sawa sawa. Tunatokea wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka wa 40. Kwa hiyo na haya masala ya amal kwa viumbe yako hivyo, kila mmoja ana nafasi yake, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Lakini in terms of percentage utapata 100%, 95, 78, 50, 25, 0, 0% pia wanapata watu. Kwa hiyo wewe upo hapa kwa lengo maalum. Kama unajielewa, endana na lengo uliloletewa hapa kwa faida yako mwenyewe. Ukizembea ndo yatakuja kukukuta haya ambayo yanasimuliwa hapa yatakayojiri baadaye. Kwa inaitwa darajati kwa sababu ya ile tofauti ya ufaulu. Huyu kapata nafasi hii, huyu hii, huyu hii. Waleni hitati, darajati inakuwa ni kwa kwendea juu mara nyingi. Kwendea juu ndio inaitwa darajati. Waleni hitati na kushuka chini kwa watu wabaya. Litafadhuli daraja aduraji, kwa sababu ya zile stages zinatofautiana. Kama unavyopanda ngazi, unaanza ya chini ya kwanza, unasogea ya pili, ndo unaenda juu hivi. Na ukishuka unaanza ya juu, unashuka zako chini. Kwenda juu ndo inaitwa darajat, kushuka chini inaitwa darakati. Kwa hiyo tupo duniani kama watahiniwa, kuna siku ya kwenda kupewa matokeo ya mitihani yetu. Anayependa kufaulu anatakiwa ajipinde afaulu. Ukizembea utakwenda kukuta hiyo zero yako na matokeo yako, utaambiwa unastahiki ukae hapa. Wama rabbuka bighafilin amma ya'malun, ai maana yake laisa Allahu bilahin au sahin. Lahin inatokana na neno lahu. Lahin ni mtu ambaye careless, hana mazingatio, hana chochote. Laisa Allahu bilahin, Allah si mpuuzi kwamba kuna mambo mengine yanapita wala hana habari nayo wala hayajui. Hayuko hivyo, hayuko hivyo Allah. Au sahin, wala Allah si mwenye kusahau, hana sahu kwamba alikumbuka baadhi ya mambo, lakini kwa sababu mengine mengi yanakuja kila siku, mengine anayasahau. Hayuko hivyo Allah. Hasahau, hakosei, hapendelei, hasingizii. Anakuja kulipa vitu accurately, kila mwenye kustahiki na chake. Laisa Allahu bilahin au sahin an a'mali ibadihi, Allah si mpuuzi anayepuuza au si mwenye kusahau anayesahau baadhi ya matendo ya waja wake. Wa fi dhalika tahdidun wa waidun. Kamalizia hivyo Allah aya yake hii, hapo kuna makamio na makemeo. Ukifanya uzembe, uzembe wako unakugharimu mwenyewe, na utakapokugharimu uzembe wako usije ukasema Allah kakuchukia, kakupenyezea, kakubambikizia. Hapana, unalipwa ulichokifanya vile vile. Uwe makini. Wa rabbuka alghaniyu dhurrahma in yasha yudhhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha. Wa rabbuka alghaniyu, Mola wako ni mkwasi, yani anajitosheleza, hahitaji kusaidiwa, kuchangiwa, ni mkwasi, mambo yake anayamudu mwenyewe. Tajiri, haombi msaada pahala popote. Huwa jalla wa ala, Allah ambaye ni mtukufu mwenye cheo cha juu, almustaghni anil khalqi wa ibadatihim, ni mkwasi, ametoshelezeka, hanufaiki na chochote kwa viumbe wake kutokana na ibada zao. Yaani nyie mkiabudu sana, sio kwamba kuna manufaa Allah anapata, hanufaiki na chochote kwenye amali zenu hizo anazokwambieni za kheri mfanye. Msije mkaona labda ananufaika na kule kufanya kwenu ndo maana anahimiza sana, kama wanavyohimiza watu wa biashara, wekezeni, fungueni akaunti, nunueni hichi, fanyeni hivi. Yeye anaangalia kupata faida.
Sasa na nyinyi msifikirie Allah kung'ang'ania niabudieni peke yangu msinishirikishe, labda mkimgomea ndo mnampunguzia faida. Hakuna. Allah ni ghanii, hahitaji chochote wala hanufaiki na chochote kwenye amali zenu. Mkifanya ni kwa faida yenu wenyewe, mukiacha ni kwa hasara yenu wenyewe. Hamumtii yeye hasara wala hamumuongezei faida. Ghaniyun la tanfa'uhu ta'atun wala tadurruhu almasiya, la tanfa'uhu ta'a wala tadurruhu almasiya. Allah hanufaiki na taa yenu mkimtii, haongezekewi na kitu, wala hadhuriwi na maasi yenu vile mkimwasi, hapungukiwi na kitu. Sije ukaona unamkomoa kakataza, basi mimi ndo nitafanya. Humkomoi, humdhuru. Kama ni madhara utakuja kuyaona mwenyewe. Tena alghaniyu, mkwasi huyu, dhurrahma, ni mwenye rehema sana. Anawaahidi wanaokosea, msikate tamaa, jirekebisheni, nitasamehe na nitakurekebishieni. Hizo ni rehema zake Allah. Dhutafadhuli tammi, Allah ni mwenye kufadhilisha kwa ukamilifu wa fadhila viumbe wake. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema dhurrahmati, akisema Allah dhurrahma ni mwenye rehema, biauliyaihi wa ahli taatihi, wale wanaompenda Allah na wanaomtii maagizo yake, hawa ndio anaowarehemu. Anarehema sana Allah kwa watu waja wake wanaompenda na wanaomtii. Waqala ghairuhu, wanawachuoni wengine zaidi ya huyo Ibn Abbas wamesema kutafsiri dhurrahma, wamesema Allah ni mwenye rehema bijamiil khalqi, anawarehemu viumbe wake wote. Zote ni kweli hizo tafsiri, maana kusema wote, hata huyu muasi kamwambia la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Allah. Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mmepitiliza kufanya maovu mkazidhulumu nafsi zenu. La taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehema za Allah. Allah ana rehema kwenu. Wa huwa alghafuru alwadud, Allah ni mwenye kusamehe makosa na ana mapenzi na waja wake viumbe wake. Kwa hiyo tafsiri zote ni sahihi. Ana rehema kwa viumbe wake wote. Wa min rahmatihi, na katika ishara ya rehema yake, taakhiru lintiqami min almukhalifin. Kuna watu wanapingana naye, kawaagiza wanakataa, kawakataza wanafanya, viumbe wanakhalifu muongozo wake. Lakini katika rehema za Allah taakhiru lintiqam, adhabu kaiakhirisha. Sio ukifanya kosa kaadhibu pale pale kwenye kosa. Hiyo pia ni rehema ya Allah. Kuna watu wanakosea kwa muda mrefu katika umri wao, wanakuja kutanabahi dakika za mwisho, wanawakubalia. Sikatanabahi kajirekebisha, anamalizia vizuri, nimemrehemu. Allah ndivyo alivyo. Kwa hiyo ni ishara ya rehema kwamba taakhiru lintiqami min almukhalifin, wale wanaokhalifiana naye, wanaopingana naye hawaadhibu pale pale wanapofanya kosa. Hiyo ni ishara ya rehema yake. Qala Abu Suudi, mwanawachuoni mwingine Abu Suudi amesema, wa fihi tanbihun ala anna ma salafa dhakarahu min al-irsal laysa linaf'ihi bal lirahmatihi ala al-ibadi. Haya yaliyopita nyuma, yaliyojiri kutoka kwa viumbe wake aliyoyataja, kama kupeleka mitume, wengine wakawakubali, wengine wakawakataa. Kupeleka kwake mitume Allah laisa linafaihi, hapeleki wale mitume wake kama wakoloni wanavoleta magavana wao kwenye makoloni yao, kwamba maslahi ya nchi ambayo ni koloni yaende kwenye nchi yake. Kwa hiyo Allah akaleta mitume, Kaagiza aliyoyaagiza, kakataza aliyokataza. Shekhe anasema yote hayo aliyoyafanya Allah laisa linaf'ihi, si kwa sababu ya manufaa ya Allah. Sio huyu mtume kama ni balozi wake anakuja kufanya mitikasi hapa, viumbe wafanye mambo, manufaa yaende kwa Allah. Hakufanya hayo kwa manufaa yake Allah, bal litarahumihi ala alibadi, kuwahurumia waja wake wana madhaifu. Wa khuliqa linsanu dhaifa, binadamu kaumbwa ana udhaifu. Kwa hiyo kule kuletewa mtume amkumbushe, amuhimize, amuonye, amtahadharishe, ni kwa rehema, anamrehemu kiumbe wake. Tungeachiwa wenyewe tufanye kwa mujibu wa akili zetu, sote tungekosea. Kwa hiyo kule kuletwa waelekezaji ni rehema ya Allah pia. Fanya hivi ndipo utakapofanikiwa, usipofanya hivi unaharibikiwa. Ni rehema, sio kwamba ananufaika Allah, ni rehema kwa kiumbe. Iyasha yudhhibukum, ishara ya kwamba Allah ni mwenye rehema. Anasema iyasha yudhhibukum, kama akitaka, wallahi haichukui muda, anaweza kukuangamizeni nyote. Kama anatathmini akasema kuwepo kwa binadamu duniani hamna tija, malengo yangu hayakufikiwa, nayoyataka sio wanayoyafanya hawa, bora niangamize nilete wengine. Iyasha, kama Allah anataka, yudhhibkum, anaweza akakufuteni nyote. Anasema katika dunia hakuna maslahi kuwepo binadamu sasa hivi. Ai, maana yake lau shaa, kama angetaka Allah, la ahlakakum ayuha alusa, angewaangamiza nyote nyinyi mnaoasi. Biadhabi listisali biadhabi listisali, kwa adhabu ya jumla jamala, kama walivyoadhibiwa au kina Hudi, kina Adi, kaumu Hud, yani ndo Adi, kaumu Saleh, Thamud, kaumu Firaun na wengineo. Anaweza Allah kufanya hivyo. Dunia imejaa maafa, binadamu hawasikii na wafuta. Akitaka hilo anaweza akalifanya. Wayastakhlif min ba'dikum ma yasha, akishawaangamiza asiyowataka akaleta baada ya waliowaangamiza wengine atakaowataka. Yani wa ata bi khalqin akhar, anaweza kuwaangamiza asiyowataka wanaoharibu na akaleta wengine. Amthala minkum wa atwa, wengine atakaowaleta watakuwa ni watekelezaji wa maagizo yake kuliko nyinyi, na watakuwa watiifu kwenye amri zake kuliko nyinyi. Akitaka anaweza kufanya mabadiliko wakati wote. Ulimwengu umejaa wakorofi, hawasikii, hawana mawaidha, hawafai na angamiza. Akitaka kufanya hivyo Allah anaweza, na akishaangamiza ana uwezo wa kuleta wengine wazuri zaidi. Hawa hawana tija, naondoa, naleta wengine. Kama anshaakum, kama ambavyo amekuanzisheni nyinyi mliopo sasa, min dhurriyati qaumin akharin, kutokana na vizazi vya watu wengine. Sisi tuliopo sasa si tunaitwa jina letu dhurriyata man hamalna ma'a Nuh. Hii ni generation ya pili ya wanadamu baada ile ya kwanza ya Adam mwenyewe. Generation ya pili ni ya Nuh. Nuh anaitwa Abul Bashari Thani. Kwa hiyo na sasa akisema hamna tija kuwepo binadamu, anaweza akafanya zoezi hilo, akaangamiza binadamu wakorofi, akasevu wengine wazuri, wakazaa tena taifa lingine la watu wazuri, kama alivyokuwekeni nyinyi kutokana na watu waliopita kabla yenu. Kama khalaqakum, kama alivyokuumbeni nyinyi. Wabtadaakum, akakuanzisheni upya katika ardhi hii, min ba'di khalqin akharin, baada ya kuangamiza na kuleta watu wengine, kanu qablakum, waliokuwa wanaishi kabla yenu. Qala Abu Hayyan, Abu Hayyan amesema, watadhammanat al-aya tahdhiru, Aya hii ina mantiki ya kututahadharisha. Aya inadhamini matahadharisho min batshillahi, tusijipweteke tukasema Allah hawezi kutuadhibu. Tunatahadharishwa, tunapewa angalizo na adhabu ya Allah. Fi ta'jili biihlaki, Allah anaweza akatuangamiza hapa hapa duniani kabla hiyo siku ya Kiyama. Ndo maana yake. Kwa leo inshallah tufikie hapo, muda ushasonga sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ma'shara aljinni wal insi, enyi majini na watu. Alam ya'tikum rusulun minkum, kwani hawajakujieni mitume wanaotokana nanyi munaowafahamu? Yakusuna alaikum ayati, wakakusimulieni wakakufafanulieni aya zangu. Wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na wakakuonyeni na mkutano wa siku yenu hii ya leo. Yani hayo maneno yanasemwa siku ya Kiyama, tumekusanywa wote hapo, wa mwanzo na wa mwisho, wanadamu na majini, wa mwanzo mpaka wa mwisho, tupo, hakosei hapotei hata mmoja. Tunaulizwa, mbona wengi mmefanya vibaya, mmeharibu mitihani yenu, hawakukujieni waonyaji wakakusomeeni aya zangu na wakakukhofisheni na mkutano wenu huu wa leo? Qalu, watasema waulizwaji binadamu na majini, shahidna ala anfusina, hilo tunalikiri, nafsi zetu zinakubali mitume walikuja wakatusomea aya na wakatutahadharisha na siku ya Kiyama. Allah anasema wagharratuhumul hayatu dunya, watakaokiri hili walidanganywa na maisha ya dunia. Mitume walikuja hawakuwaelewa, waliwaamrisha mema hawakuyafanya, waliwakataza mabaya hawakuyawacha, waliambiwa wajiandae wakakataa kujiandaa. Wagharratuhumul hayatu dunya, walidanganyika na maisha ya dunia. Washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, jawabu watakayojibu watakuwa wamejikalia ushahidi wenyewe, wametoa ushahidi kuwa wao walikuwa makafiri. Dhalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura bidhulmi. Allah amefanya zoezi hili la kupeleka mitume na watu wote watakiri mitume walikuja. Maana yake Mola wako hakuwa ni mwenye kuwaangamiza watu kwenye miji yao kwa kuwadhulumu dhulumu tu, wa ahluha ghafilun, hali ya kuwa watu wa miji hiyo wameghafilika, hawana taarifa, hawajaambiwa jambo. Wanaoangamizwa washaambiwa sana, hawasikii. Walikullin darajatun mimma amilu, na kila kiumbe katika viumbe atakuwa ana daraja yake aliyofikia kwa amali zake alizofanya. Wama rabbuka bighafilin amma ya'malun, na Mola wako hakuwa ni mwenye kughafilika akawa hayajui walioyafanya viumbe wake, anajua kila kitu. Wa rabbuka alghaniyu dhurrahma, na Mola wako ni mkwasi mwenye rehema sana kwa viumbe wake, si mwenye kunufaika na amali za viumbe wake, wala si mwenye kudhurika na shari za viumbe wake. Iyasha, kama angetaka Allah, yudhhibukum, angeliwaangamiza nyote mlio wakorofi. Wayastakhlif min ba'dikum, na akaleta wengine baada yenu, ma yashau, anaowataka yeye. Kama anshaakum, kama alivyokuleteni nyinyi, min dhurriyati qaumin akharin, kutokana na vizazi vya watu wengine. Nyinyi si mmezaliwa, waliowazaa washaondoka, na nyinyi si mnazaa. Akisema nyinyi hamna tija, naondoa, nitaleta wengine, anaweza akafanya hivyo. Kwa leo tunaishi hapo aya 133, 134 tutakuja kuondokea nayo kwenye darasa inayofuata. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.